Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Halo, inakuwaje kiongozi?
Halo. Salama kaka, nimefika, niko hapa.
Umefika hapo mground?
Eh, niko hapa, naona kuna range nyeusi hapo imepaki hapo nje.
Ah, sawa. Unaiona hiyo nyumba nyeupe?
Eh.
Njoo getini hapo nakuja kukuchukua.
Ah, sawa sawa.
Ah, poa. Kwenye yaani hapo uliposimama range, kwenye haya mageti mawili, geti lako la upande wa kushoto.
Ile geti jeusi, ile geti jeusi au?
E, ndiyo geti jeusi, ila nyumba nyeupe.
Sawa, nimeshaiona nyumba hii.
Ah, poa, nakuja kukuchukua.
Sawa.
Naenda kumchukua.
Sawa.
Na kumchukua mama.
Hawezi kukubali, we mlete.
Mama, nikuombe samahani. Naomba uingie kwanza chumba hiki hapo tafadhali, lakini muosha uoshwa.
Kabisa. Kabisa.
Niombee basi aingie chumba hiki, maana nikienda kumchukua jamaa simkute kwanza hapa.
Ah.
Sasa kwa nini unaniambia muosho uosho?
Samahani, nimekosea mama yangu. Ni maneno tu haya.
Mama Priska. Kama alivyosema, kaa subiria hapo mara moja.
Ingia chumba hiko hapo.
Naondoka moja kwa moja.
Ah, usiondoke. Sasa akiondoka ataharibu, akiondoka ataharibu.
Yaani sikutishi, ila nakwambia ukweli. Ukiondoka nisione umekanyaga pale nyumbani. Eh,
Kwani nyumba iko moja?
usikanyage nyumba yoyote ile.
Mama basi naomba kwa nichukue hii mic mara moja, samahani. Ila usikia. Brother, simamia mama aingie chumba hiko. Ah, usiondoke mama. Eh?
Yaani nimekwambia ukiondoka usikanyage kwenye nyumba yangu yoyote ile.
Ameingia basi baba, ameingia, ameingia. Ngoja mimi nikamchukue sasa, ngoja nikamchukue.
Sawa.
Karibu mzee, karibu. Karibu, karibu. Eh?
Ambie.
Umekuwa msemaje?
Alikuwa anamsalimia mzee hapo. Shikamoo Fasa.
Baba.
Sawa. Huyu ndo sasa sijui naweza nikakuwekea, huyu ndo meneja wangu. Sasa sijui naweza nikakuwekea iko hapa hivi.
Ndio.
Sawa. Sasa huyu ndo yule msanii ambaye nimekwambia. Ndo mwenyewe?
Usimwite msanii. Mwite kwamba anayetembea na mke wangu.
Kaka, unamjua mzee? Ah, ngoja kwanza, ngoja kwanza mzee, ngoja ngoja.
Unajua kama mke wa mtu ni sumu?
Ndio najua Fasa.
Unajua eh?
Ndio nafahamu.
Unajua kama unatembea na mke wangu wewe?
Hapana, mimi sifahamu kama natembea na mke wako.
Ufahamu kama unatembea na mke wangu eh?
Sina mwanamke ambaye anatembea naye.
Hakuna mwanamke aliyokununulia pikipiki tatu, bajaji mbili, ndiye anayekulipia wewe swala lako la nini la sanaa yako. Hakuna mwanamke kama wewe?
Hakuna, hapana, sifahamu.
Oe, wewe sikiliza.
Ah, don't fight in the laboratory. Ngoja
Ana nini?
ngoja nimhoji mimi, ngoja nimhoji mimi. Wa mwanangu unakwaje?
Vipi, sikuelewi.
Sikia mzee.
Ndio.
Mimi nilikupigia.
Umeelewa? Mimi nakuelewesha. Amekuita hapa. Ni mimi ndo nimetaka uitwe. Sawa? Wewe unatembea na mke wangu. Mke wa mtu ni sumu. Nyie mnajifanya kwamba eti kama mke wa mtu ni sumu, si kuna maziwa. Sasa leo utaonyesha hayo maziwa ambayo utakayopona kwenye sumu ulioingia.
Hapana, mimi sitembei na mke wako Fasa.
Sikia kwanza mwanangu.
Ndio.
Ngoja kwanza twende taratibu. Unajua wewe kijana mwenzangu au sio?
Ndio.
Acha kumbembeleza, acha kumbembeleza, acha kumbembeleza.
Ngoja, simbembelezi, ngoja.
Ndio maana nikwambie kwamba nimpige vibao viwili ili kichwa chake kikae sawa.
Don't fight in the laboratory. Sio utaratibu hapa. Sio utaratibu, sio utaratibu wetu, hatupigani hapa.
Hata kama ni ofisini kwako. Kumbuka hapa anayeongelewa ni mke wangu, mke wangu, mke wangu nayeongelea hapa, mke wangu.
Faza, kwani hapo si uliletwa kwa kesi ya mchepuko wako? Nani alikupiga?
Mimi ni mwanaume. Hivi umeshawahi kuona
Kwa mwanaume anaruhusiwa kucheat?
mwanamke anakuwa anaolewa
Hicho unachokifanya kwanza ni kudisrespect. Kwa hiyo naweza nikaacha hii, sio lazima.
Haya basi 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 basi. Endelea.
Wewe subiri mimi nifanye kazi yangu.
Sawa, endelea bwana, endelea.
Sikia mwanangu, huyu mzee alinitafuta Issue kubwa ni kwamba anasema unatembea na mke wake. Mama fulani hivi. Bibi fulani hivi.
Hapana, mbona mimi sitembei na mama yoyote? Wala sitembei na mtu yoyote.
Yaani usikia wewe kuwa tu mkweli, kila kitu kipo wazi mzee hapa.
Ndio mimi nakwambia ukweli wangu sasa.
Kwa hiyo kukataa unajisumbua.
Oya, usifanye mlolongo uwe mrefu sana.
Najifumbua vipi sasa?
Ana simu hapa. Kama ulivyonifanyia mimi, chukua simu yake.
Naomba simu yako hapa.
Mpe simu.
Umelizia kwanza kunipatia simu?
Ndio nimeridhia.
Sawa, kama umelizia nipe.
Ndio.
Toa loki sasa, unanipaje na loki kaka, nitafanyaje? Huyu mke wake unamjua?
Hapana, simfahamu.
Una namba yake?
Hapana, sina namba yake wala sina namba ya mwanamke wa mtu, wala sitembei na mke wa mtu.
Umewahi kuwasiliana naye?
Hapana, sikuwahi kuwasiliana naye.
Miaka 3 mzee, nasikia upo naye.
Hapana. Sitembei na mwanamke wa mtu, sipo na mke wa mtu. Nawasiliana na nani sasa?
Mwenye yake hajawahi kuachwa mwanangu. Kwa hiyo kama wewe unazingiziwa, yani kama unasingiziwa maana yake kitu ambacho kitakuwa wazi. Umeona?
Sawa.
Naomba utaje namba ya mama.
0719 546. Namba ni hii hapa eh.
Ipo hii hapa.
Haya, ulikuwa unakataa. Hii nini?
Kameramani njoo zoom. Namba imeandikwa mshangazi.
Yaani mke wangu mimi anamuita mshangazi. Mke wangu mimi.
Namba imeandikwa mshangazi na inaita, anakata mama nadhani kwa ila hii hapa mshangazi hii hapa.
Wewe bwana mdogo.
Ndio basi.
Mke wangu mimi ndo mshangazi eh?
Hapana.
Oh, unajua mke anavuma?
Hii hapa namba.
Ndio.
Unajua mke anavuma?
Ah, amani amani amani. Simu hii hapa kaka. Ni kweli kaka una mahusiano naye? Weka tu wazi, tupo wanaume tu hapa. Man to man talk.
Ndio, ni kweli.
Ndio ni kweli miaka 4?
Hapana, sio miaka 4.
Kama miaka mingapi?
Kama mwaka mmoja hivi.
Mwaka mmoja.
Ndio.
Wewe, sikiliza, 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 sikiliza. Nayafahamu mahusiano yako na mke wangu A to Z. Toka siku ya kwanza unaanza mahusiano naye. Nafahamu. Ila niliamua kukaa kimya. Nilikuwa na malengo yangu, nilikuwa na sababu zangu. Nilitaka nikufanye kitu mbaya wewe. Nasema mwaka mmoja.
Ah, mama anakimbia yule mama anaondoka yule.
Njoo, njoo hapa, njoo hapa. Mama Priska.
Ah, usiende kwa faza. Da, mama anakimbia yule, anatoka. Ah. Faza njoo nayo kwa basi tumalize. Mbona mna
Njoo, njoo, njoo. Kaa hapa, kaa hapa. Kaa hapa. Huyu nani?
Asogee kwa hapa hivi mimi nipate nafasi ya kukaa. Sogea hapa mama. Sasa mama unakimbia wakati ulikuja mwenyewe. Basi sogea hapo mama, sogea hapo. Ah, sasa mbona unakimbia? Mbona unaondoka bila taarifa?
Huyu nani? Huyu nani? Huyu nani?
Najua tu bodaboda zamani.
Zamani eh. Saizi si msanii. Bodaboda zamani ukamnunulia bodaboda tatu, umnunulia bajaji mbili, umempeleka studio kila Jumamosi unamuongezea kwenye akaunti yake milioni 5. Wewe dogo, akaunti yako sasa inasoma shilingi ngapi?
Akaunti yangu inasoma sasa hivi kama milioni 18.
Milioni 18.
Ndio.
Kila weekend Jumamosi anakuongezea milioni 5. Leo hii ni mwaka kama watatu au wanne. Alafu inasoma milioni 18. Zingine nayo umeenda kuonga huko eh?
Hapana, milioni 18 inasoma.
Oya, sikiza. Mimi na watu pale benki wapo, sawa? Wameshanionyesha pesa yako. Mara mwisho wiki iliyopita niliangalia kulikuwa na milioni 70 na kitu. Wanasemaje milioni 18? Umetoa hela nyingine?
Hapana, sikutoa, ndio ile ambayo
Tusijikite sana kwenye kuzungumza mambo ya mama. Ni kweli huyu una mahusiano naye?
Oya, umesikia? Yaani huyu ni mke wangu na anayempa huyo pesa, pesa ni za kwangu. Nimepata tabu sana mimi, nimelala chini, eh? Nimetembea kwa mguu umbali mrefu sana.
Chunya kwenye migodi yetu kule kuna vibaka mimi walinikaba walitaka kuniua. Alafu zile pesa huyu anampa kile kitu, alafu anasema eti kwamba kuna milioni 18. Bwana mdogo, sikiliza wewe kijana.
Ndio faza.
Wewe ni kama ni mamako kabisa wewe. Kwani nyewe vijana mnapenda kutembea na nini na mama watu wazima hivyo? Una shida gani wewe? Eh?
Hapana brother, hapana faza, ni kwa sababu ya ugumu wa maisha tu, lakini sio halali mimi kutembea na mama alionizidi umri. Huyu ni kama mamangu.
Ugumu wa maisha umefanyaje kijana kama unashindwa kufanya kazi?
Kweli tunafanya kazi, lakini sasa kimisingi huwezi kufanya misingi mikubwa kama atakavyokufanyia yeye, hata kama ukifanya kazi ukipambana.
Kaka, hata ukiwa unapata 200 na kutosha, ndo jasho lako hilo. Yaani kabisa unatembea na mke wa mtu unaweza sababu unasema eti maisha sijui nini, eti sijui maisha magumu vijana, wewe unashindwa kufanya kazi kaka.
Acha tamaa wewe, umesikia wewe? Acha tamaa.
Ndio faza.
Sikiliza nani mkuu wa maabara.
Ivan ndio.
Mimi nilifanya haya yote kwa sababu ya kupoza machungu kutokana na mke wangu kunisaliti. Kwa huu usaliti unifanyia zaidi ya miaka 3. Mimi ni binadamu na yeye ni binadamu. Jambo lote lile likitokea, mnazungumza, mnamaliza. Wewe umetuunganisha hapa, umeweza kutupatanisha. Mimi nimefanya hivi hadi kumuita huyu ili ajue kwamba aliyokuwa anayafanya mimi nilikuwa nayajua. Kwa hiyo basi huyu ataendelea kubaki kuwa mke wangu, ila jana,
Ndio faza.
yaani naona ukimwona huyu mwanamke
Ndio.
uwe kama umekiona kituo cha polisi, sawa?
Sawa, ndio.
Namba yake kwenye simu yako futa, hata kama umeweka kichwani ifute hadi huko kichwani. Yaani siku ikitokea nimekuta message yako yoyote kwa mke wangu, ase kitu ndo kachukuja kukufanya, dunia nzima itanishangaa.
Hapana faza,
Yaani shetani mwenyewe atakaa na notebook pale kuchukua notes kwa kitu ambacho mimi nitakufanya wewe ukirudia kuendelea kuwasiliana na mke wangu.
sitarudia tena faza.
Mengine mke wangu tutaenda kuongea nyumbani. Naomba tu
Kuhusu yule binti pia ambao wewe umempa ujauzito. Au nimekosea mama kuuliza?
Sawa, tumemuuliza vizuri.
ujauzito ni damu yangu. Haya mengine mimi mke wangu nitaongea naye tu nyumbani. Mahusiano na yule binti mimi yatakuwa yameisha, lakini tu ana kiumbe changu. Sasa nini tena? Eh? Mimi nimeongea ule ukweli halisi uliopo kwamba yule binti kabeba kiumbe changu ambacho hakina.
Ishu sio kiumbe, ishu mahusiano na wewe utaacha. Maana na wewe pia.
Nimeahidi hapa mbele yake sitakuwa na mahusiano naye yule tena, zaidi tu ya kulea kile kiumbe changu basi.
Mama kwa upande wako?
Sawa, imeisha.
Mama, mbona umepoa hivyo mamangu?
Kwanza sasa tunabaki wanandoa. Huyu kijana mimi nitaka tu afike hapa, awepo hapa. Na umesikia ukweli halisi uliokuwepo. Naye angeruhusiwa tu nani aondoke tu, nibaki mimi na mke wangu hapa na wewe basi.
Wa fresh mwanangu. Mwenyewe amesema kwamba wewe unaweza ukang'oa hata hamna noma. Ni issue ni hiyo tu.
Sawa.
Au nimezingua?
Hapana, ni sahihi. Mimi na itakuwa ni mwisho na mwanzo kuanzia leo kuwa na mahusiano na mke wako.
Mwambie basi hapo mimi sikutaki tena.
Mimi sikutaki tena.
Poa mwanangu, fresh. Karibu sana maabara ya mahusiano.
Sawa, asante, nashukuru pia.
Wewe unaweza ukaenda tu mwanangu, hamna noma. Wewe mbona mtu safi sana.
Sawa, nifute kabisa namba yake hapa faza.
Utaenda kufuta huko huko, kutufutia hapa pale ni maigizo. Wewe mwenyewe utaona kama rohoni unaweza kuifuta.
Na mimi itakuwa ni mwisho na mwanzo kuanzia leo, kweli sitakuwa tena na mahusiano naye kwa sababu namheshimu mzee. Kwanza mpaka kufikia hapa amemaliza ananiambia niondoke. Mimi nilijua nitawekwa chini ya ulinzi, mambo mengine yafuatie, lakini kwa kibinadamu tu ameniambia niondoke, na maana kuwa ni mtu ambaye hataki mambo mengi, na mimi nisije nikafanya tena kuwa na mahusiano na mke wake, nitakuwa namkosea,
Umemdekelea.
ndio itakuwa ni mbaya.
Fresh mzee. Wewe poa, wewe nenda tu mwanangu. Mzee, mimi si fresh kila kitu.
Ya, hapo saizi kila kitu naona kiko sawa tu. Nitaka tubaki sisi wawili. Nikushukuru tu kwa hiki kitu ambacho umekifanya, kwa sababu sio siri. Mimi na mke wangu saizi yani ilikuwa tunaishi nyumba moja, lakini hatukuwa na maelewano. Yaani chakula kikiwa mezani, mimi nikiwa nakula, yeye ataenda chumbani. Mimi nikitoka nikiingia chumbani, yeye ndo anaenda kula.
Chumbani jinsi tulivyokuwa tunalala tunajua wenyewe. Wenyewe tunajua, sio lazima kila kitu tukiongea hapa. Lakini hivi wewe kama ulivyoniambia kwamba alikupigia simu amekueleza, tumeweza kuongea haya. Mimi naomba nichukue tu nafasi hii kukushukuru na nikuombe uendelee na huu moyo uliokuwa nao, kwa sababu ndoa nyingi sana zina changamoto, lakini watu hawajui sehemu sahihi ambao wanaweza kusuluhisha migogoro yao.
Nashukuru sana. Nashukuru sana mzee wangu.
Kwa hiyo Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Mke wangu tunaweza tukaenda.
Au mama una lolote?
Hapana, asante, nashukuru.
Basi sawa mama, mimi namba yangu si unayo? Basi tutaenda kuwasiliana mama.
Eh, na haya, asante.
Na wewe si utaachana na yule kijana?
Ah, tuko naye tena basi.
Basi mimi nashukuru sana jamani, karibuni sana maabara ya mahusiano. Siku nyingine msisite kuja hapa, ni nyumbani.
Asante.
Karibuni sana jamani.
Yaani nilivyofika na ninavyoondoka ni vitu nilivyofika na ninavyoondoka ni watu wawili tofauti.
Eh? Tofauti yake ipi?
Nilifika nikiwa na migogoro, ninaondoka migogoro nimeiacha.
Unadhani kwa nini?
Kwa sababu nimefika kwenye maabara.
Sio kwa sababu upo kwenye maabara, kwa sababu umeruhusu moyo wako kuacha mambo yote mabaya na kuyachukua mema. Mimi nikutakia kila la heri na utafanikiwa mzee wangu. Shukrani sana.
Asante sana Ivan, Mr.
Ivan 17, Ndio.
Ivan wa 7. Asante sana.
Mimi nashukuru sana mzee wangu, na kwa hili lililotokea hapa nakushauri tafuta mtu yoyote au kundi lolote lenye uhitaji, katoe sadaka mzee wangu.
Umefanya jambo la msingi sana. Nahisi ndani ya siku mbili hizi mke wangu atakupigia simu. Nitahitaji kwenye hiyo safari ya kwenda kutoa misaada kwa wahitaji, nawe uwepo.
Basi mimi nashukuru sana mzee wangu. Na mimi kama nitakuwepo kila kitu nitakiposti, watu wataona.
Sawa. Mwanzo nilisema kwamba unachorekodi usiposti, sasa nakubali mwenyewe.
Mimi nashukuru sana mzee wangu. Asante sana bwana. Haya, kila la heri. Asante sana. Bana, mimi ni Ivan 17, the king of challenges contents, nyuma ya kamera meneja Serenge. Ndio hivyo ilivyokuwa.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.